Eyo, waligani mdau mpenzi fajetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu mzuri kabisa, au unaweza kusema ni wasaa mzuri wa kuingia katika sekta ile muhimu ambayo wewe umetuchagulia sisi. Umetuamini Fety Media kwamba tuna uwezo wa kukupa kile kitu roho inapenda, kile kitu ambacho mwenyewe ukikipata tu basi una feel free, una feel good na nini. Yote yote kutoka hapa kwetu Fety Media. Na kubwa kuliko siku ya leo ni kuhusiana na mambo fulani fulani ambayo yanaendelea akimhusisha mwanadada maarufu kwa Gigy Money. Ni mwanadada ambaye ana hustling zake na nikapitia mengi sana mpaka hapo alipofikia, mengi sana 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 amepitia na ameyafanya, which kwa upande wake anaona like haya ni ya kawaida than niliyopitia, umeona eh? So wadada wewe, kuna mengi makubwa amemkuta. Fuatana sisi mpaka tamati upate kuelewa ni yapi hayo. Vile vile nikukumbushe tu kutumia saa huu mzuri kabisa kabla tujaingia kwenye ile news, kusubscribe kama hujasubscribe, kuturn on notification kama hujaturn on notification, kushare link kwa wenzio vivyo hivyo kama hujafanya hivyo, lakini vile vile kukaa na sisi sambamba kwa hii news ambayo tunakwenda kuletea hapa hapa Fety Media. Bana, wengi wenu mnafahamu dada huyu, na ukizungumzia safari yake ya yeye kuwa famous, kuwa maarufu, huwezi kuacha kuzungumzia swala zima la yeye kuwa video vixen. Sasa tumeona ngoma ambayo ilikuwa amemtoa kwenye video vixen, ngoma ya Darasa na ngoma zingine nyingi nyingi. Harmonize pia akapata kuonekana huko. So umaarufu wake ulikuwa umeanzia huko, na wengine wanakuambia ulianzia kabla hata ya hizo kuwa video vixen na nini, kutokana na au mambo fulani hivi au familia fulani ambayo aliyotokea kidogo ilikuwa ni moto. Mama mtu mwenye Lisa kama Lisa yuko moto, so mtoto mtu anakuaje? Mpaka mtu kuja kuzungumza nje kabisa kama mwanangu ni mzalia chooni. Sio kwa ubaya hata alivyozungumzia, lakini kitu fulani ambacho watu walikuwa wamekipokea kwa mtazamo fulani kutokana na yale ambayo yanatokea akimuhusisha mwanadada huyo, msanii huyo Gigi Mapesa, Gigi Mahela, umeona eh? Bala msanii huyo mwanadada huyo alikuwa ameanzia kwenye masuala ya video vixen, lakini tukaja kuona ameswitch, na aliswitch with a friend ambaye anaenda kwa jina la Amber Lulu. Wote walikuwa ma video vixen, lakini mwisho wa siku akaamua ngoja tuingie kwenye nini, kwenye muziki, tuanze hustling za muziki. Na haikuwa ngumu sana kwao kwa sababu walikuwa already wamepata nini, jina. Unajua bongo watafuta yote, ukipata jina, ukiwa na brand yako inakuwa ni rahisi wewe kuachieve na kusucceed kwenye masuala baadhi, tofauti na ile mtu tu ndo anaanza ni ndo from nowhere, yani people they don't know you, unafanya nini na nini, umeona? Alafu ukaingia kwenye music, lazima hata muziki wako utakuwa mtamu sana, lakini kutoboa itakuwa ni ngumu kama hauna ka background fulani hivi, au una yani like hivyo, utakuwa umeshanielewa na nataka kuzungumzia nini hapo. So ni hivyo bwana, ndugu yetu akaingia kwenye muziki na watu walimpokea kwa ukubwa sana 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 sana. Mangoma akawa anafanya matrack mazuri na mpapapa mara, yani mambo kibao, na ukiangalia akifanyaga collab na Whozu huwa ilikuwa inaenda kinoma noma na zinaenda. So yani even today wakiamua kufanya hiyo kitu huwa zinaenda. Sijui ni nini, maybe ni kutokana na chemistry ambayo wako nayo au ni kitu gani gani, pengine kitu ambacho kinazidi kupush muziki wake huu hapo. Lakini licha ya muziki, kitu kingine ambacho kinazidi kumpa umaarufu au kilimjengea kuzidi kuwa maarufu na baadhi ya makampuni na watu kuzidi kumpenda na kufanya naye matangazo ni kutokana na kiki zake na the way anavyokuwa na react, kauli zake, masuala fulani fulani hivi ya kumchana mtu. Yani kama umezingua it's okay, yani mimi nakuchana tu ile baridi, hamna jambo la kunifanya, la ni mimi nazungumza. Umeona? Yani aga vitu vya kusema kwamba nikanavyo rohoni. Maybe kuna some of things kwamba anavyo rohoni, lakini vitu vidogo vidogo naona ile na yenyewe nikana rohoni ili iweje. Kwa ni mtu ambaye ana speak out, which is very good kwa binadamu kuzungumza, yani sio kukaa na kitu moyoni, sababu unapozidi kukaa vitu moyoni unajengeneza mazingira fulani, hata magonjwa ya moyo, stress na vitu vingine kaa hivyo ambavyo vitakuwa vizuri katika mwili wako. So ni mtu ambaye real, ni mwanamke fulani real, yani yuko real every time. Lakini kitu ambacho kuja kumsiribia ni kutokana na video zake kuvuja, video za connection, ikionyesha akiwa anafanya mambo kidogo ambayo si mazuri kuonekana on public. Umeona, mnaweza mkafanya mkiwa na privacy fulani, lakini ile on public everybody to see the way you knock na nini na nini na nini, inakuwa haipendezi katika jamii hii. Lakini this time around ndugu yetu huyo amerudi bwana, amerudi katika game baada ya ukimya mrefu kidogo, karudi katika game na tumeona ameachia ngoma yake ya X kama sikosei, inaitwa ngoma like X. Nikizungumzia X mtakuwa mshanielewa, ila wengine mwenye ubongo wa kusearch vitu haraka haraka au kumshapata maana nyingine. Nyimbo inaitwa X, X maybe ex boyfriend, ex husband na nini na nini na nini na vitu kama hivyo hapo. Na ni ngoma ambayo kaitoa, anaifanyia more challenge, anajipambania, anaipromo, lakini bado inaonekana ni ngoma ambayo watu bado hawajaikubali.
Umeona, hawajakubali kabisa. Watu wamekuja na kumzungumza kwamba kwa sasa hivi ndugu yetu Gigy Money kwenye muziki, wewe ikiwezekana achana na nini? Achana na muziki, fanya masuala yako mengine ambayo unaona kwa upande fulani inakupa upepo, inakupa jina. Umeona? So ni vitu ambavyo wadau mbalimbali wanazidi kucomment katika ngoma yake hiyo hapo, lakini tunaona anazidi kujipambania. Ni mwanadada fulani ambaye hajataka kukata tamaa kwamba okay, I'm single mami, lakini ndo nikae tu nitegemee pesa kutoka kwa mtu fulani ya mwanae na mimi ndo nikizi. Hapana, ni mtu ambaye anapambana kinoma noma. This time tumeona wamepata kuja na reality show yao ambayo inaonekana katika media fulani, katika TV fulani huko. Tunazidi kuona maisha ya Gigy zaidi na kumjua Gigy zaidi nje ya tunavyomjua sisi, kwa sababu sisi tunavyojaji vile anavyoonekana tu huko ma Instagram kwenye account yake, mara huku na kule, pilika pilika, mara kamtandika mtu, mara kampiga mpenzi wake, yani mambo fulani fulani ya ukikikiki. So this time around, kutokana na hiyo media ambayo inaonyesha reality yao au reality yake pamoja na familia yake, inazidi kutufunulia, inazidi kutufanya tukamjua zaidi who is Gigy, behind of Gigy kuna nini. Umeona, tunapata kuona kina Lisa Lisa, tunapata kuona ndugu zake wako na tabia gani. Japokuwa watu wanakuambia reality za bongo ni reality za script kabisa, mtu anaandikiwa script anapita humu anapita humu, lakini tunaona kuna uvitu fulani ambavyo sio script. Tunaona kabisa hii inaonekana ni issue kweli ambayo iko katika familia yake, ni issue kweli ambayo inaishi katika maisha ya kila siku. Ni mwanamke mpambanaji sana. Sijui kwa upande wako unaweza kumzungumzia vipi huyo? Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake, lakini mimi ninavyomuona ni mpambanaji kinoma noma. So wewe mdau wa Fety Media unasikiliza sehemu yoyote pale ulimwenguni, niachie comment yako kuhusiana na kwa upande wako unamchukuliaje bibi huyu Bimdashi, Gigy Mapesa, Gigy Money, kibinti fulani au binti fulani ambaye hachagui lipi la kufanya, mradi inamuingizia hela baridi anafanya bila shida yoyote. Au huyu mtu akabi mtu, lakini pesa anaipata iliyo ya kwake aliyotolea jasho, which is very very nice kwa mtoto wa kike kupambana. Sasa tumeona kuna kundi kubwa sana hapa katikati ilikuwa ni wanawake kuwa ni watu wa kujiona wao ni watu ambao wasiojiweza, yani hawawezi wenyewe bila kuwezeshwa. Ni watu ambao walikuwa wanakaa wakisubiri baba alete, mama alete, mpenzi alete, mume alete, ndo apate kula, ndo aende sokoni, ndo aende akanue nguo, ndo afanye hiki afanye kile, akatengeneze nywele, yani hela ya mwanaume au hela ya kutegemea ambayo ni kidogo inakuwa haipendezi. Lakini pia tumeona kwa miaka ya sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa wanawake kujipambania wao kama wao. Umeona, japokuwa watu wanakwambia wanawake ni watu ambao pesa zao zinakuwa za kwao, lakini pesa za wanaume zinakuwa ni za familia. Umeona, ndugu zetu, wewe mtuonee huruma na sisi, unapopata basi gawana na mwenzio. Gawana na wenzio, basi maisha yapate kuzidi kwenda, msaidiane katika kila hali, kila shida na raha. Sio mwenzio kapata huko basi yeye unanishobokea mimi mkeo, si kitu gani gani, mimi demu wako, haipendezi. Na wewe ukipata vile vile share. Ndivyo utakapozidi kuona kwamba kuna raha ya ndoa, kuna raha ya maisha ya mahusiano. Umeona, usikae kumtegemea mtu tu, ila wewe vya kwako ukalie chumba.